Asante kwa sababu umeendelea kuwa rafiki mwema, umebaki pamoja na mimi katika Uchumi Zone. Kukata tamaa kunatajwa kuwa ni sehemu ya nguzo zinaobeba umaskini katika jamii. Lakini mjasiriamali Kombo Jumbe, mkazi wa mkoa wa Dodoma, ambaye alipata ajali iliyomsababishia ulemavu wa maisha, ameweza kuikwepa nguzo hiyo. Azizi Kindamba amemtembelea mjasiriamali huyo na hii ni taarifa yake ambayo inasoma kwako na Gwalugano Mwakalobo.
Vitabu vitakatifu vimeeleza namna ambavyo Mungu asivyo na upendeleo, huku vikisisitiza umuhimu wa watu kufanya kazi kwa bidii na maarifa, kutokata tamaa na kumtanguliza Mungu kwa kila wakifanyacho.
Siku moja ipo taheshimiwa, hata tukishushwa chini.
Ndivyo ilivyokuwa kwa kijana huyu Kombo Jumbe ambaye ni mjasiriamali wa kupiga picha mnato. Miaka mitatu iliyopita alikuwa akitembea kwa miguu na kufanya kazi zake pasi na shaka yoyote. Lakini kama ilivyo kawaida, hakuna ijuaye kesho yake wala dakika moja mbele yake. Kombo ambaye ni mdau mkubwa wa Clouds Media Group alipata ajali iliyopoteza miguu yake yote miwili, na hapa anasimulia jinsi ilivyokuwa.
Mwaka mmoja baadaye tangu tumepotezana, mimi nikapata ajali. Nikapata ajali ya gari ambayo ilipoteza viungo vyangu, miguu yangu yote. Unaona? Nikajikuta nimeshakwama kabisa kimaisha yani.
Kama ilivyo kauli mbiu ya Clouds Media Group, tunakufungulia dunia kuwa unachotaka, haikumtupa Kombo.
Bonge, nashukuru Clouds FM na timu yao nzima ya Njia Panda, manake ambacho kimetokea baada ya hapo sikukiamini wala sikukitegemea kwenye maisha yangu.
Kombo sasa mambo yake si mabaya, kwani kupitia misaada hiyo ameweza kufungua studio ya kisasa ya kupiga na kusafisha picha mjini Dodoma. Anamiliki vifaa vya kisasa na ameajiri vijana wanaomsaidia kazi mbalimbali.
Mwanzo nilikuwa sinao, nilikuwa ninao wa kawaida tu wa analog, lakini sasa hivi ninao wa kisasa ambao ndio uko katika ushindani wa kikazi. Karibu Tanzania nzima wakiingia katika studio za picha wanatumia mtambo wa design hii.
Licha ya ulemavu wa kutokuwa na miguu, Kombo anamiliki gari ambalo analiendesha yeye mwenyewe kwa kutumia mikono pekee. Je, unajua hilo gari anaendeshaje? Na je, Kombo anawaambia nini watu wenye tabia kukata tamaa mapema baada ya kupata matatizo? Usikose kufuatilia sehemu ya pili ya taarifa hii siku ya Jumatatu.